I've never been here before, but I remember na nimesikia senator akiongea 1992. I was personal assistant to Professor Philip Mbithi at Harambee House. Tukaambiwa kuna watu pale Uhuru Park wamekuja hapo squatters, wanataka kwenda kuona Musumbe. Nikatumwa na Mbithi hapo, nikakuta ni watu ya Katelembo. Hapa ndio Katelembo. Have those squatters been settled or not? So hapo ndio nilisikia mambo ya Katelembo, tukazungumza na hawa na DC alikuwa anaitwa Ogongo, tukawabebeleza wakarudi. Mimi sitaki kusema mengi kwa sababu mimi nazungumzaga once a week, mwisho ya wiki, na sasa unajua wiki iko katikati. Sasa nikizungumza sasa sitakuwa na ya kusema, na Bishop amesema tusiongee siasa. Sisi hatuongeage siasa, sisi tunaongeaga ukweli, na ukweli lazima kufanya nini? Kwa sababu we have a responsibility ourselves at the church to stand for the people of Kenya. Parliament has been captured. The opposition has been compromised. There is nobody remaining to speak for the people of Kenya unless the Church of Christ does so. Kwa hivyo, wachungaji wetu, you have to step in that role because nature abhors vacuum. Na ndio mumeona saa ile mlinyamaza, watoto wetu ya Gen Z wakaongea. Kwa sababu nature abhors vacuum, somebody must speak. So when opposition walinunuliwa na Ruto, bunge wakakuwa compromise, kanisa ikanyamaza kidogo, watoto wetu wa Gen Z wakajitokeza wakaongea na wakauawa. Na hii shida yote unaona Kenya ni kwa sababu ya kumwaga damu ya watoto. Hata mkoloni, the British colonialist alikuwa pale kwetu kwa mlima. Brutal as the colonialist was, he never went for the children. Aliwachana na wamama na watoto. So tumepata utawala unapigana na watoto wadogo. Watoto wakiandika vitu hapa kwa mtandao wanashikwa, wanatekwa nyara, wanauawa. Umeona watoto pale Butere wametoa mchezo ya kuigiza. Hata wakati wa Moi kulikuwa ridiculous. Moi never took any action. Si ilikuwa ile ilikuwa inaitwa ridiculous. They were enjoying because it is satire. It's a mirror of society. And Moi never took any action against ridiculous. Kibaki alikuwa pale, kulikuwa na some caricatures there, wanamuonesha vile anaongeanga. Kibaki anaendelea na kazi. So hii maneno ya kuumiza watoto ni mambo inatushangaza sana. Sana sana. Na umeona nimesema Southern pale Sudan, dhahabu inaletwa Kenya, bunduki inanunuliwa hapa, inapelekwa huko, inaua watoto na akina mama. So the church, you must speak for us. Because if you don't,